Ya moja ya ishu ambayo iko on trending kwenye mitandao ya kijamii ni ishu nzima ya Kajala na Harmonize. So tunafahamu kama Harmonize ni moja ya wasanii ambao wamewahi deti na mwanadada Kajala. So siku za hivi karibuni, so tunafahamu kama Harmonize ameweza kuachia nyimbo ambayo inaitwa X. So imekuwa ni kawaida sana kwa msanii Harmonize kuweza kuimba au kutaja jina la Kajala kwenye baadhi ya ngoma ambazo amekuwa akizitoa mara baada tu ya kuachana na Kajala. So imekuwa ni kitu cha kawaida sana. So ni kama ngoma mbili tatu hivi ambazo Harmonize ameimba na ndani yake alikuwa akitaja jina la Kajala. So kuna ngoma nyingine ambayo inaitwa DX ambayo ukisikiliza hiyo ngoma vizuri utagundua kuwa kuna vocal ya Kajala ilikuwa imechukuliwa tu kama bahati mbaya kutiwa kwenye nyimbo hiyo. Pia kuna hii ambayo ameitoa mwaka huu 2025 ambayo inaitwa X. So nyimbo hiyo kuna namna kama Harmonize ameweza kumdisi mwanadada Kajala, kana kwamba kuna moja ya mstari alikuwa akiimba akidai kuwa nani kasema ex wangu ana enjoy. So hivyo unajua mahusiano ya Harmonize na Kajala naweza nikasema ni mahusiano ambayo yalikuwa yana maslahi kwa pande zote mbili, kwa Kajala na Harmonize. Lakini hivyo tena imetokea waliachana, lakini kama kuna namna kuna mwenzake amegundua kuwa mahusiano yetu yalikuwa yana kitu fulani, yani yalikuwa yana biashara ndani yake. Sasa baada ya Harmonize kutoa hii nyimbo ambayo inaitwa X, so humo ndani kwenye nyimbo hiyo kuna kama majungu au diss track ambazo amezitoa ziende kwa Kajala, lakini raundi hii inaweza nikasema kama mwanadada Kajala hajakubali. So unaambiwa mwigizaji maarufu kutoka kwenye kiwanda cha filamu za Bongo Movie Kajala Masanja amesema ni ushamba kwa wasanii wa muziki kuwatungia nyimbo za majungu wasichana wanaoachana nao kimapenzi au maeksi. Kwa mujibu wa Kajala, wasanii wengi wa muziki wamekuwa na tabia ya kishamba ya kutunga nyimbo zenye maneno ya kuudhi wakiwalenga waliokuwa wapenzi wao wa zamani. Ni ushamba wa mapenzi, haiwezekani. Mlikuwa mnafurahi wote katika mapenzi yenu, lakini mkiachana anakuandikia nyimbo za kukuponda. Hakuna jambo lolote la kujadili zaidi ya kuitwa ushamba kwa wasanii wa aina hiyo, alisema Kajala, ingawa na kufafanua waziwazi anamlenga nani. Alisisitiza kuwa anataka kuwafikishia ujumbe wasanii hao wanaojihusisha na vitendo vya kishamba vya mapenzi. So hayo alikuwa ameandika Kajala. So vitu kama hivi hapo. So tunafahamu kama Harmonize ni moja ya hao wasanii ambao wamekuwa wakiwaandikia nyimbo maeksi wao za kuwaponda mara tu baada ya kuachana. So ipo hivyo. Mdau una kipi cha kusema kuhusiana na hii? So utashusha komenti yako na mimi ndakuja kupita nayo. Pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe, una like, una comment, una share.